Geukeni huko huko mlipotoka. Sitaki matatizo na mtu. Nimesema sitaki matatizo, sitaki matatizo na mtu. Rudini huko huko mlipotoka.
Lakini mganga, makubaliano yetu si ndio leo tuje? Sasa inakuwaje unatubadilikia?
Mama, kila mchumia janga siku zote hula na wakwao. Mnaweza kwenda kabla sijabadilika.
Mganga, hebu kuwa na huruma basi, tunateseka.
Binti alokutisha huo mzigo ndio atakayekutua. Siko tayari kulia katika msiba usonihusu. Poteni!
Lakini mganga, sawa, lakini rudisha roho nyuma kwanza, naomba utusaidie mganga.
Potea! Nimesema nitabadilika, naomba mpotee. Naomba muondoke. Sije mkanitafutia mimi matatizo bure.
Babu niache, usinizike babu. Babu naomba unisamehe, sitorudia tena. Babu nisamehe. Babu nisamehe. Babu. Babu naomba nisamehe, sitorudia tena. Mama. Babu naomba nisamehe.
Dada, hivi shida nini mpaka mtoto amekuwa vile alivyokuwa eh? Na mbona kuniambia?
Subira mdogo wangu. Unajua hapa duniani kuna watu hawapendi kuona maisha wenzao wakiwa wanaishi kwa furaha, amani na upendo.
Sawa, limempata tatizo gani? Na mbona mimi hukunishirikisha mpaka anafikia hatua hii dada? Ila huu sio wakati wa kulia na sio wakati wa kufikiri.
Sawa, lakini aliyefanya kitendo hichi ni mtu maarufu sana hapa kijijini na anaogopeka kwa kila mtu.
Huyo mtu ni nani?
Ni Mzee Nongwa.
Mzee Nongwa. Mzee Nongwa ndo nani? Mpaka kijiji hiki chote kimwogope mtu mmoja tu. Mimi nitamshughulikia na mimi nitalimaliza hilo swala, nahakikisha.
Hivi huyu mzee anavyoogopeka hapa kijijini, una ujasiri gani wewe uende ukashindane na yule mzee au ukapambane naye? Leo umelifanya hili katika familia yangu, bado tena unataka kwenda kutafuta tena matatizo lirudi tena humo katika familia hii. Naomba uachane na mzee.
Dada, umeshindwa wewe na somo. Mzee Nongwa, Mzee Nongwa, samahani. Hivi yule binti angekuwa mtoto wako, ungejisikiaje kufanywa kama ulivyomfanya yule binti?
Kabla sija kujibu swali lako, naomba nianze mimi kukuuliza swali langu. Hivi ani mtu anakuja katika biashara yako, anaharibu biashara yako, we ungejichukuliaje ama ungejisikiaje?
Vibaya sana, tena sana tu.
Vizuri sana. Nimependa ulivyonijibu. Hata mimi angekuwa binti yangu anafanya mambo ya ajabu, ningechukia, ila ungejua yule binti alichonifanyia, hata usingethubutu kumtetea.
Lakini si alishakuomba msamaha, si ungemsamehe tu?
Samahani kwangu mimi ni kurudisha kifuu changu. Baada ya hapo sitokuwa na ugomvi na yeye.
Hivi unamwona vile nzi anavyopapalika? Unadhani anapenda? Sasa wewe ukijua huu, wenzako wanaujua ule kule. Ukiujua huu, wanaujua huu. Sawa? Tutakuja kuonana mimi na yeye nani mjanja.
Unanichekesha kweli yani. Kumbe unijui habari zangu hapa kijijini. Mimi ni mtu hatari. Tena ni mtu hatari haswa. Mimi ni mzee Nongwa. Kama hujakwambia watu kama mimi ni mzee Nongwa. Oh, he, subiri taadabu tena nakwambia taadabu hali hikima hikimatu. Tusije tukakoseana.
Zimebaki siku 3. Tunahitaji kifuu chetu.
Mizimu ya mababu na ya mabibi, kama mmenipa nguvu za ziada ili mpate kujilinda mimi na familia yangu, basi naomba nimuokoe mtoto. Pia naomba hiki kifuu kikamwonyesha adabu mzee Nongwa. Uchafu wote aliomwekea ule mtoto na urudisha kwake kupitia hiki kifuu.
Kifuu changu, kifuu changu, kifuu changu. Kifuu! Kifuu! Kifuu changu, kifuu changu, kifuu changu. Kifuu!
Kifuu! Kifuu! Kifuu!